Mbele yenu ni kwa ajili ya kuwafundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza kuhusu waiting upon the Lord, kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa mjue jinsi ya kumngoja Bwana. Unamngoja Bwana kwa njia gani? Daudi anasema nafsi yangu yamngoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, na kuliko ayala tamanivyo maji kando kando ya mto, hivyo ndivyo nafsi yangu ya kungoja Bwana. Kungoja Bwana ni kufanya nini? Kungoja Bwana is to hope and anticipate and trust in the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kumwamini Bwana. Njia ya kumngoja Bwana, unamngoja Bwana, maana ya kumngoja Bwana ni kumwamini, kuamini ya kwamba Mungu yupo kwa wakati yoyote, kwa hali yoyote, Mungu yupo. Haijalishi unapitia hali gani kwa maisha. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Zaburi 27:14. Bwana Yesu asifiwe. Natumai wote tumefika mahali pale. Inasema waiting on the Lord, be a good courage and shall be strengthened. Waiting is to say on the Lord, to say on the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kujifunza jinsi gani unaweza mngoja Bwana, unamngoja Bwana kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza una acknowledge. You acknowledge God's sovereignty, control of all things. Yaani unakiri ya kwamba Mungu ndio chanzo cha kila kitu kijazavyo ulimwengu. Kila jambo ambalo unapitia Mungu ndiye amesababisha na Mungu ndiye anaamrisha yatendeke kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Come to them with depending upon the Lord. Uende kwa wale ambao wanamngoja Bwana, wakufunze jinsi gani wanamngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Seeking spiritual strength. Utafute nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho zinapatikanaje? Kwa kusoma neno la Mungu, kwa maombi. Hapo ndipo utapata nguvu za Mungu, utapata mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Being partnership and being patient and quiet and do not quit easily. Ukuwe mvumilivu kwa kila hali, kila hali ambayo unapitia, uwe mvumilivu. Lazima uwe mvumilivu ndiposa umngoje Bwana. Utashindwa kumngoja Bwana kwa sababu hauna uvumilivu kwa hali ambayo unapitia. Ndio maana unapata watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa wachawi kwa sababu uvumilivu umetutoka. Uvumilivu umetoka kwa maisha ya wanadamu. Uvumilivu ya kumngoja Bwana. Watu hawataki kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Seeking the Lord through content prayer. Mtafute Bwana kupitia maombi constant. Yaani unaomba kila wakati. Haijalishi uko katika hali gani, una acknowledge Mungu, unamuomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. How do we wait upon the Lord? Jinsi gani unamngoja Bwana? Nimesema kwa maombi. Rejoice and trust in the Lord. Ukuwe na furaha katika Bwana. Biblia inasema furahini, tena nasema furahini katika Bwana kila wakati, kila jambo ukuwe unafurahia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
With hope, unamngoja Bwana na matumaini. Unatumaini ya kwamba hata kama mambo ni magumu, licha napitia haya sasa, lakini Mungu atafanya njia ya mimi kutoka mahali hapa. Hata kama mambo ni magumu, hata kama umetafuta kazi kwa muda mrefu, umesoma kwa miaka nyingi, umefanya mambo kwa miaka nyingi, lakini huoni ikiendelea.
Mwamini Bwana, unamngoja Bwana tu, yeye ndiye anaye sababu kwa nini ichelewe. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati wa Mungu ni wakati muhimu. Bwana Yesu asifiwe. To hope and trust in the Lord requires faith. Ukuwe na imani ndio umngoje Bwana. Kumngoja Bwana lazima ukuwe na imani. Imani ya kwamba Mungu atatenda. Imani ya kwamba Mungu ataniokoa kutoka kwa jaribu hili. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe mvumilivu. Vumilia hali uliyoko sasa na uombe Mungu. Siri iko kwa maombi. Hakuna mahali pengine penye utapata msaada. Msaada uko kwa Mungu. Ndio maana Biblia inasema, nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka milimani. Na milima wako ni Bwana, mlima wako ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Benefit of waiting upon the Lord. Build endurance. Inakufanya unakuwa mjasiri, unashinda ya ulimwengu, unashinda mambo ya ulimwengu. Hautakuwa na ile tamaa, unatamani vitu, unasema ai, kama ningekuwa kama nani, kama unajikubali kwanza, jikubali kwanza ndio utamngoja Bwana. Help us to pray and listen upon the Lord. Inakusaidia kusikiza Mungu na kumwamini. Bwana Yesu asifiwe. Improve your Bible reading. Inakusaidia pia kusoma Biblia. Kama unamwamini Mungu, ukiwa unamwamini Bwana, utakuwa na ile uzoefu wa kusoma Biblia. Kila wakati utakuwa unasoma, unatafakari neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Help us to trust his promises. Inatusaidia tuamini ahadi zake, na ahadi za Mungu ni kweli na ni amina. Akikuahidi kitu lazima atatimiza. Bwana Yesu asifiwe. Keep us safe. Inakuweka yani ukue ufeel security. Ufeel ile security. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walimngoja Bwana na Bwana hakuwaacha, Sara na Ibrahimu walimngoja Bwana kwa ajili ya mtoto, wakamngoja Bwana, walimngoja Bwana kwa ajili ya mtoto. Utapata Genesis 18:9. Utapata hapo fulfillment of the promise of having a son. Hiyo ni Sara na Ibrahimu. Joseph alikuwa in prison in Egypt, but Mungu alikuwa amemwahidi ya kwamba atakuwa mfalme, atarithi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo iko Genesis 37:50. Hiyo utapata hapo story ya Joseph. Alimngoja Bwana kwa zaburi, hakuenda kwa mwanadamu, hakuangalia msaada wa mwanadamu, aliangalia msaada wa Mungu. Kwa maana msaada wa Mungu unadumu milele, na msaada wa Mungu una milele ndani yake. Mungu akikusaidia hawezi kuitisha kitu, lakini mwanadamu akikusaidia atakuitisha, nisaidie, nipei, nipei, ulete hii. Kama ukienda kwa mganga, mganga atakuitisha labda ulete kuku, ulete kondoo, wewe hauna. Lakini Mungu, ukienda kwa Mungu, Mungu anahitaji roho yako, moyo wako ni Mungu anahitaji. Moyo wako Mungu anahitaji. Ukimpa Mungu moyo wako, Mungu atahakikisha amekutendea matendo yake makuu, kwa maana ahadi zake ni za kweli. Pia utapata Moses 40 years in the desert. Bwana Yesu asifiwe. Utapata Hana, fulfillment of child. Hiyo iko 1 Samuel 1:18 to 23. Utapata story ya Hana. Hana alimngoja Bwana, alimngoja Bwana mpaka mwenzake akaanza kumkejeli. Akafika mahali akamkejeli ya kwamba wewe huna mtoto. Wewe unajua watu wakiona baraka zako zinachelewa, watachukua hiyo advantage. Watatake hiyo advantage ya kwamba baraka zako zinachelewa, watatake hiyo advantage kufanya utoke kwa Mungu. Lakini ukiangalia Hana, Hana kutoka kwa Mungu. Hana wakati alikejeliwa, alienda kanisani, aliomba Mungu, akamwomba Mungu. Wakati mtumishi wa Mungu alikuja, akamwambia, "E mwanamke, umekunywa pombe au umelewa mvinyo?" Akamwambia, "Hapana, nimelewa Roho Mtakatifu." Inafaa tulewe Roho Mtakatifu, tusilewe mvinyo, tulewe Roho Mtakatifu wa Mungu.
Roho Mtakatifu wa Mungu atatusaidia kushinda ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. David alingoja, utapata David alingoja Bwana kuwa anointed. Alingoja Bwana, alingoja kuwa anointed for 15 years. Iko First and Second Samuel. 15 years David alingoja Bwana kwa ajili ya kuanointiwa for 15 years. Sasa ndio maana unaona nimekuambia kwamba hata ichukue muda gani, hata ichukue miaka ngapi, hata ichukue siku ngapi, Mungu atakutendea. Mungu atakutendea. Mungu alisema ahadi zake ni za kweli na ni za amina. Job alimngoja Bwana katika magonjwa. Job alikuwa mgonjwa, mke wake anamwambia, kwani ni lazima umtumikie huyu Mungu? Usimkane huyu Mungu. Lakini Job alisimama na msimamo, alisimama na msimamo thabiti, ambao msimamo huo ndio inafaa tuuige, msimamo wa Job. Job alisema hata kama ataniwacha, lakini mimi simuachi. Hata kama napitia haya, mimi simuachi. Haijalishi unapitia magumu gani, haijalishi unapitia nini kwa maisha, haijalishi uko katika situation gani kwa maisha, muamini Mungu, Mungu atakuokoa. Mungu alimuokoa Ayubu kutoka kwa magonjwa na akamrejesha yale yote aliyopoteza, akamrejeshea watoto wake, mali yake, kila kitu yake iliyopotea, akamrejeshea maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe ukimngoja Bwana, ukimngoja Bwana kwa hali uliyoko sasa, ukimngoja Bwana kwa hiyo hali ambayo uko, kwa hiyo hali ambayo hauna kazi, kwa hiyo hali ambayo hiyo shida ambayo uko nayo, ukimngoja Bwana kwa kweli, Bwana atakuzidishia na atakupa kwa wakati wake. Na wakati wa Bwana ni wakati mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Noah alimngoja Bwana 120 years building an ark. Iko Genesis 6:9. Alimngoja Bwana akijenga safina kwa miaka 120. Kama ingekuwa mwanadamu wa kawaida saa hii, hawa wanadamu ambayo tuko saa hii, haungeweza kungoja hii miaka 120. Ungekufa moyo. Inafaa ukuwe jasiri, usikuwe mwepesi wa kukufa moyo. Usikuwe mwepesi wa kukufa moyo kwa ajili ya hali ambayo unapitia. Usikuwe mwepesi wa kukata tamaa kwa mambo kwa ajili ya hali ambayo uko, kwa ajili ya mambo ambayo watu wanakuambia. Usikuwe mwepesi wa kukata tamaa. Tamanio lako Mungu kama alikuahidi atatimiza kwa wakati wake. Mungu alimwahidi, alimwambia Noa ajenge safina, mvua inakuja kunyesha. Akaanza kujenga miaka 120. Watu walianza kumkejeli. Wanadamu wa kawaida lazima wakukejeli. Waseme wewe unasema mvua inanyesha, mvua gani? Mvua ni hatuoni. Si mvua ikikuja itapanda kwa hiyo miti, kwa milima. Lakini aliwaambia tujenge, wakakataa. Akajenga miaka 120, akamaliza, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alimngoja Bwana kwa rejection and persecution. Yeremia alikuwa persecuted na rejected in the society. Yeremia alikataliwa kwa sababu yeye alikuwa anatabiri mambo kinyume, si vile mfalme alikuwa anataka. Mfalme alikuwa anataka Yeremia amwambie utaenda urudi, lakini Yeremia anamwambia iwapo utaenda hautarudi ukiwa salama, hautarudi ukiwa hai. Yeremia alikuwa anapitia rejection, alikataliwa na persecution, alikataliwa, hakukubalika na mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Yeremia alikuwa anaambia mfalme mambo ya ukweli, na mfalme alikuwa anataka adanganywe. Mfalme alikuwa anataka aambiwe enda utarudi, utarudi salama, lakini Yeremia alisimama kwa msimamo thabiti, kwa msimamo ambaye inafaa tusimame, uambie watu ukweli. Licha ya kwamba watu wengi wapendi ukweli, ulimwengu wa sasa watu wapendi ukweli. Ukiambia watu ukweli watakuchukia. Lakini simama kwa msimamo wako, ambia watu ukweli na ukweli utakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alimngoja Bwana kwa tundu la simba. Kama ni mwanadamu wa kawaida angekata tamaa. Wakati aliambiwa atatupwa kwa tundu la simba, angesema hapana, mimi huo Mungu simjui. Lakini Danieli alisimama kwa msimamo. Akasema hata iwapo mtanitupa kwa tundu la simba, sitawacha kumwabudu Mungu, sitawacha kumsifu Mungu. So inafaa tusimame na msimamo hata licha unapitishwa kwa majaribu ya aina gani, licha unapitishwa kwa majaribu magumu ya aina gani, lakini simama kwa msimamo thabiti. Amsema ya kwamba sitamdhihaki Mungu, sitamwacha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usimame na yeye, na yeye naye pia atasimama na wewe. Esther approaching the king. Wakati Esther alienda ku approach the king, hiyo ilikuwa kinyume na kanuni za wakati zenzio. Esther alienda ku approach mfalme. Alienda ku approach mfalme kwa sababu kabla alienda ku approach mfalme, ali fast for 3 days. Na akaambia waumini wenzake wamsaidie katika hiyo fasting for 3 days ili apate kibali machoni pa mfalme. So kwa hiyo hali ambayo unapitia, ambia Mungu akusaidie. Ambia, ukiona hali imekushinda, ukiona umeshindwa kabisa, tafuta watu wakusaidie kuomba kwa ajili ya hali yako. Tafuta watu, tafuta watumishi wa Mungu, tafuta mchungaji, tafuta watu ambao wako karibu na Mungu, tafuta watu ambao wako juu yako, mafuta yao iko juu yako, au watakusaidia kwa ajili ya kumtafuta Bwana. Hata kama utafanya mambo yaonekane ni kinyume, lakini utakuwa na kibali. Kitu ya muhimu, ukipata kibali kutoka kwa Mungu, kibali kutoka kwa Mungu itakufanya uketi na wakuu. Biblia inasema nitawaketisha pamoja na wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Ruth, the death of his husband. Ruth alimngoja Bwana wakati ambapo mume wake alikufa. Pia Paulo alipitia magumu mengi sana. Ukisoma kwa Biblia, alikataliwa. Watu ambao walikataliwa lakini walisimama na msimamo. Hata wewe saa hii, wenda watu wanakukataa, wanasema wewe unaenda kanisa, wewe unajifanya uko karibu na Mungu. Hapana, usikate tamaa. Simama na msimamo wako, usikate tamaa. Usikate tamaa mpendwa, kwa maana Mungu yuko pamoja na wewe, na Mungu akiwa upande wako hakuna kitakachokushinda, hakuna kitakachokutisha. Usiogope. Maandiko yanasema usiogope, kwa maana mimi ni upande wako. Nikiwa upande wako, nani aliye kinyume chako? Unaona, hiyo inamaanisha hata ukiwa na Mungu, hata adui zako au adui ambao unawaona, hata hao watu ambao unaona ni adui zako, Mungu atawageuza wawe msaada wako wa kuruka mbele uende. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia, ukisoma story ya Haman, Haman alikuwa anataka kumuua Esther, lakini Mungu akatumia Haman kwenda kwa mfalme, kuuliza mfalme, mtu ambaye unampenda sana ungependa umfanyie nini? Mfalme aliuliza Haman. Haman akaeleza jinsi yeye angependa kama angekuwa mfalme, angependa huyo mtu afanyiwe, akitarajia ni yeye ndiye. Kumbe Mungu alikuwa ameunda mlango ya mtu kupita. Mungu akikufungulia mlango, hakuna mtu anaweza funga. Haman akaeleza. Alafu mfalme akamuuliza, na mtu ambaye namchukia sana ungependa nimfanyie nini? Haman akaeleza. Na sasa Haman alitarajia yeye ndio mtu ambaye mfalme anampenda zaidi. Kumbe ni kinyume. Yule ambaye Haman alimchukia ndio Mungu alikuwa, ndio mfalme alikuwa anampenda. Mfalme akasema, jinsi umesema, isipungue neno ama jambo lolote, afanyiwe vivyo hivyo jinsi umesema. Sasa adui ya Haman ndiye alifanyiwa jinsi Haman alikuwa anatarajia ni yeye atafanyiwa. Alafu Haman ambaye alikuwa adui ya huyo ndiye alitundikwa kwa mti yule ambaye alisema atundikwe juu. Bwana Yesu asifiwe. Adui zako wanaona wako kinyume yako, lakini ni msaada wako wa kuruka uende mbele, uende ngazi ya pili, uende juu. Kwa nini adui anakufanya uombe? Adui watakufanya uombe. Ukikosa adui utasema mimi sina adui, naomba kwa nini? Wacha nikae nistarehe. Lakini ukiwa na once umepata adui, adui ndiye atakupea ile, atakusukuma uende kwa magoti, muombe Mungu. Adui ndio atafanya utafute Mungu awe kwa karibu na wewe, Mungu awe rafiki yako. Kwa sababu hao adui wakati ambapo wanakufinya wewe, nawe unaenda karibu na Mungu, na Mungu anabadilisha mabaya ambayo adui anakuwazia, yanabadilishwa na kuwa baraka ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So ni vizuri kumngoja Bwana.
Na tumtumikie Bwana kwa roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimngoja Bwana, ukiangalia kwa Biblia Isaya 26:8, hapo utapata story ya desire in him. Unatamani kuwa kama Mungu, unatamani kuwa mkamilifu mbele za Bwana. Maandiko, licha ya kwamba maandiko inasema hakuna mtu aliye mkamilifu duniani ama hakuna aliye mwema duniani, lakini sisi tunajaribu tuwe wema. Tunajaribu tuwe wema mbele za Bwana. Tunajaribu tufanye mapenzi ya Bwana. Tunajaribu tumfurahishe Mungu. Unajua ukimfurahisha Mungu, ukifanya kitu ambaye inamguza Mungu, ukifanya jambo ambalo litamguza Mungu, na Mungu atawachilia baraka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Bwana, umwamini Bwana na believing in God and looking for Christ's final return. Yaani umwamini Bwana na uamini ya kwamba atarudi tena kuchukua watu wake. Utamngoja Bwana kwa maana utakuwa na ile tamanio ya wakati ambapo watafufua walio wake, wakati Yesu atakuja kufufua, pia wewe ufufuliwe uende na wao, usibaki. Kwa maana tumeambiwa mbinguni ni kuzuri, mbinguni tumeandaliwa, ni mahali pazuri. Sasa kila mtu anapenda kuwa mahali pazuri, hakuna mtu anapenda kuwa mahali pabaya. Bwana Yesu asifiwe. So tumngoje Bwana, tuwe na subira kwa neno la Bwana, tuwe na subira kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tusimame napomkaribisha kiongozi. Napokaribisha praise and worship. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, na kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, nafsi yangu ya kungoja, nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi, na nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Wale wote wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao maishani. Nafsi yangu ya kungoja Bwana kuliko walinzi wangojavyo asubuhi. Ambia Bwana nafsi yako ya mgoja Bwana, nafsi yetu ya mgoja Bwana.